Moto mkubwa umeteketeza bidhaa pamoja na vibanda vya wafanyabiashara zaidi ya 200 wa soko la Ruaha Mikumi mkoani Morogoro. Akizungumza na wananchi leo Oktoba 12, mwenyekiti wa soko hilo Ebu Lipenenge amesema mbali ya bidhaa kuungua, pia baadhi ya wafanyabiashara wameibiwa bidhaa zao na watu waliokuwa wakivunja maduka na kuondoka na bidhaa. Mwenyekiti huyu amesema kuwa soko hilo lilianza kuungua moto saa 3 usiku, lakini haikuwezekana kuumiza kutokana na udhaifu wa vifaa vya kuzima moto huo, huku gari la zima moto likishindwa kufika kwenye chanzo cha moto. Kwa sasa hatuwezi kujua moto huu umesababishwa na hasara kiasi gani, maana baadhi ya maeneo bado unawaka na tunaendelea kuuzima, lakini kwa tathmini ya haraka ni hasara kubwa imewakumba wafanyabiashara hawa, amesema Lipenenge. Kwa upande wake, diwani ya kata Ruaha Alex Ngwila amewataka wafanyabiashara hao kuwa na moyo wa subira na uvumilivu wakati wataalamu wakiendelea kuchunguza tukio hilo. Madhara yamekuwa makubwa kwa sababu hili tukio limetokea usiku, kwa hiyo wafanyabiashara waliounguliwa bidhaa zao na wengine walioibiwa wawe wavumilivu wakati swala hili linachunguzwa. Jeshi la zimamoto lilifika japokuwa walikuwa moto umeshashika kasi na umeshateketeza sehemu kubwa ya soko, lakini tunajua ni kutokana na umbali kutoka Mikumi hadi Ruaha ni zaidi ya kilomita 35, amesema Ngwila. Kufuatia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Kilosa Alhaji Majidi Mwanga ameunda kamati maalum inayojumuisha wataalamu kutoka jeshi la zimamoto na jeshi la polisi kuchunguza tukio hilo ili kujua chanzo cha moto na hasara kiasi gani imetokana na moto huo. Kamati iliyoundwa tayari imeshafika pale kwenye eneo la tukio na imeshaanza kazi. Naamini itafanya uchunguzi vizuri ili kama serikali tujue nini cha kufanya ili kuepukana na majanga mengine kama haya yasitokee, alisema Alhaji Mwanga. Tukitoka huko tunakuja jijini Dodoma, tunakutana na waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameshukuru Benki ya Dunia kwa kuitengea Tanzania dola za Kimarekani bilioni 2.1 sasa na trilioni 4.9 katika mzunguko wa 20 wa IDA Julai 2022 Juni 2025 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayokusudia kukuza uchumi wa nchi pamoja na kupunguza umaskini. Waziri Mwigulu ametoa shukrani hizo wakati akizungumza na makamu wa rais wa Benki ya Dunia anayesimamia nchi za kanda ya mashariki na kusini mwa Afrika Victoria Kwaka wakati wa mazungumzo ya mwaka ya Benki ya Dunia shirika la fedha la kimataifa IMF inaendelea mjini Washington DC, Marekani. Kati ya kiasi hicho kinachotolewa na Benki ya Dunia kama mkopo nafuu kwa Tanzania, jumla ya dola za Marekani milioni 535 sawa na asilimia 25 ya mgao tayari zimeshaidhinishwa na bodi ya wakurugenzi na Benki ya Dunia kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya usambazaji wa umeme vijijini, dola za Marekani milioni 335 na uendeshaji wa bonde la mto Msimbazi dola za Marekani milioni 200. Aidha, bodi hiyo inatarajiwa kuidhinisha dola milioni 150 hivi karibuni kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini. Tukimaliza habari hiyo, tunakuja katika mambo ya kombe la dunia. Tunaambiwa hii ndio meli itakuwa hoteli pale nchini Qatar. Nchini Qatar imeongeza meli nyingine ya kukodi ili kukabiliana na uhaba wa hoteli kwa wageni wanaotarajiwa kwenda kutazama kombe la dunia mwezi ujao, ambao hii inakuwa ni meli ya tatu kupelekwa kwenye taifa hilo. Meli inaitwa MSC Cruise na inatokea Geneva, Uswizi, ikiwa na vyumba vya kulala zaidi ya 1000 ndani yake na itakuwa na Nchini Qatar kuanzia Novemba 19 hadi Disemba 19, ambapo bei ya chini ya kulala mtu mmoja kwa usiku mmoja ni dola 470, yani shilingi karibia milioni 1 na 96 hivi za Kitanzania. Qatar haina hoteli za kutosha kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya timu zote za mpira, wafanyakazi kujitolea na mashabiki katika kombe la dunia, ambapo imeamua kuunda maeneo yenye kambi na vyumba, kukodisha meli za kitalii na hata kuwahimiza mashabiki kukaa katika nchi jirani na kurudi Qatar kwa ajili ya mechi. Tukitoka pia nchini Qatar moja kwa moja tena tunakuja sasa nchini Tanzania, tena tunakutana na mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda. Ameamuru mamlaka ya kudhibiti usafiri ardhi LATRA Arusha kusitisha mara moja utoaji wa leseni za usafirishaji wa bajaji mpaka pale serikali itakapojiridhisha mahitaji na idadi ya bajaji hizo jijini Arusha. Mtanda ameelekeza pia jeshi la polisi mkoani Arusha kuwachukulia hatua kali za kisheria baadhi ya madereva bajaji ambao wanadaiwa kutumia silaha za mapanga, visu, nondo kuwashambulia madereva wa daladala, hali ambayo imebua mgogoro baina yao. Mtanda ametoa kauli hiyo katika soko la Kilombero mara baada ya kufika hapo kutatua mgomo wa madereva wa daladala ambao ulianzishwa mgomo kufuatia madai ya kushindwa kufanya biashara baada ya kufanyiwa vurugu na madereva wa mabajaji. Wakati huo huo, mkuu wa wilaya ya Buhigwe Kanali Michael Nyagalima mkoani Kigoma ametoa onyo kwa watendaji wa kata na viongozi wa serikali katika wilaya hiyo kutobeba michepuko katika magari na pikipiki za serikali kinyume na matumizi ya vifaa hivyo, na kwamba akibainika mtu amebeba mchepuko atachukuliwa hatua za kisheria. Kanali Ngayalina ametoa kauli hiyo wakati akikabidhi vifaa hivyo ambavyo amesisitiza utunzaji na matumizi yenye tija ya vifaa hivyo vya usafiri ili kuleta matokeo chanya kwa wananchi. Vifaa hivi visibebe michepuko. Mimi lile gari nimepewa na serikali, linafanya shughuli ya serikali. Nikionekana nimebeba michepuko kila siku na lile gari, nadhani wote mtanidharau na hamto niheshimu. Kwa hivyo wale mtakaopewa hivi vyombo msibebe michepuko, na tunajuana, na huenda mwingine anaweza kwenda kutamba na kusema hii pikipiki ni yangu. Katika halmashauri ya wilaya ya Buhingwe serikali imetoa magari matatu ikiwamo lori kubwa pamoja na pikipiki 9 vyenye thamani ya shilingi milioni 427, ambapo watendaji wa vijiji 7 wamepatiwa usafiri wa pikipiki ili kuongeza tija katika utekelezaji wa miradi pamoja na ukusanyaji wa mapato.